Oh yeah, madini.com. Na leo tunazungumzia kuhusiana na huyu jamaa the whistleblower Edward Snowden. Ni mshikaji ambaye long time alikuwa anafanya kazi na serikali ya Marekani kama spy na kama mtaalamu wa mambo ya kompyuta, lakini siku moja aligeuka mvujisha siri, ndio anachokiita the whistleblower. Na huyu jamaa alichokisema ni kwamba serikali ya Marekani ilikuwa inamchunguza kila mtu, na anavyozungumzia kila mtu ni wananchi wa kawaida mpaka viongozi wakubwa duniani, kwamba simu yako inaweza ikawa a spying device, kifaa cha kukuchunguza. Kivipi simu inaweza kukuchunguza? Hii hapa ni maelezo zaidi na Raz Mtamaduni.
Is hacked, what is in their hands is not simply your device, it is your future.
PichaLinaendelea.
Kama hujui kwamba simu ikiwa on inaongea na kutuma taarifa nyingi sana bila hata wewe kuigusa wala kujua. Ndio maana hata usipotumia simu lazima chaji itapungua. Ili iwe on inahitaji some updates kutoka kwa waongozaji. Sasa NSA wakatumia mwanya huo kudukua mawasiliano ya watu kadhaa wanaowaita potential target. Na ndio maana Osama bin Laden hakuwa anamiliki simu ya mkononi wala kompyuta tangu miaka ya 98, sababu waliwahi kudukua mawasiliano yake na kidogo amdake. Inasemekana wakati wa matukio ya 9/11 kulipuliwa kwa majengo ya Marekani, Osama alikuwa yuko Afghanistan milimani huko ndani ndani, asingeweza kucoordinate tukio kubwa la aina lile. Ndio maana kuna stori mingi kuhusu nani muhusika, though official statement muhusika ni Osama. Sasa baada ya matukio ya 9/11, pressure ilikuwa kubwa juu ya kutafuta sababu ya kwa nini hili lilitokea bila ya wao kujua. Na baada ya vifo vingi kutokea kwenye ile mlipuko, viongozi na aliyekuwa rais wa kipindi kile George W. Bush akahoji, ilikuwaje watu wanaingia na kulipua nchi tajiri na yenye nguvu kuliko zote duniani? Swali likaja, ina maana hawa majasusi na Osama hawakuwa wanawasiliana? Mbona mitambo yao ilishindwa kuhisi wala kugundua mapema tukio hili? Maswali na lawama zikawa nyingi. Mwisho ukafikiwa mwafaka itengeneze teknolojia itaweza kuchunguza na kumdukua kila mtu popote duniani. So surveillance become for everybody na sio kwa wale wahusika wabaya tu.
Hii ni madini.com.
Kuanzia mwaka 2002 the NSA na CIA wakishirikiana na makampuni kama Google, Facebook, Yahoo na Microsoft wakaanza kuanzisha programu hii, na makampuni hayo ni baadhi kati ya waliotumia kucollect data za watu duniani kote. Mind you, hapa tunazungumzia personal data na lile privacy policy ambayo iko kwenye katiba haiwaruhusu kufanya hivyo. So walikuwa wanavunja sheria na kukiuka haki za binadamu. More importantly, walikuwa wanawanyima watu haki ya kuwa na siri na personal space, yani privacy. Watu wakaanza kuchunguzwa bila hata wao wenyewe kujua. Edward anasema tunaishi kipindi ambacho watoto wetu watayakuta na kuyajua makosa yetu ya ndani sana tuliyowahi kuyafanya. Sio kwa sababu sisi tunapenda kukumbuka, ila ni kwa sababu haturuhusiwi kusahau. Sijui hata kama mmeelewa hii nukuu.
Okay, hiyo ni kwa kifupi sana umeisikia na nadhani umepata idea ya nini ambacho tunakisema tunapozungumzia kuhack simu ama kile ambacho alikuwa anakizungumzia Edward Snowden. Story ya huyu jamaa ipo yote kwenye akaunti yetu ya Audiomack kama unavyoona kwenye akaunti yetu hiyo hapo. Ukishuka chini ilikuwa ni story ya kwanza kabisa kuanza nayo. Hapa tunakupa kwa ufupi tu vile vipengele ndani ya kila story ili kuweza kukupa nafasi zaidi ya kuelewa kiundani kitu kimoja kimoja ndani ya story. Lakini ukitaka kuisikiliza yote, twenzetu Audiomack. Usisahau kila Jumamosi madini.com kupitia East Africa Radio saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni. Jina langu ni Grayson Gideon. Endelea kupata taarifa na maarifa, usisahau kusubscribe.